Ndugu yangu, vipi? Umefikia wapi? Maana kule niko nimeshaanza swaga. Wewe kwako vipi?
Mimi hapa naona anaelekea na 30% naziona kabisa.
Basi 30% kaza, mkazie. Tuondoke nao hawa wote ndugu, sasa tukiacha wanafeli.
Kocha amesema mimi kama kuna maisha ambayo nataka nikufanyie, hakuna kitakachoshindikana. Wewe vipi maisha yamesha na
Hamna, tuko kwenye swala la kabila, yani tunaongelea kabila. Ameniuliza kabila gani, nimeshamwambia hapo, sasa ndo anachekecha, sijui anawaza mambo ya uchawi, labda tutakuwa wachawi. Kwa hiyo mimi niko mbioni kumaliza sauti. Wewe vipi, umefikia wapi?
Kwenye kabila sijafika huko mimi.
Hapo nahisi anaweza mdanganya au mdanganye tu, maana kabila lako mwana ufai.
Sasa nilitaka tu nikwambie kwamba hivi kwamba kama rai tukinikubalia kwenye maisha yangu nikubadilishie uwe mrefu zaidi.
Yeah. Kashaniomba nani, yaani wa kwangu kashaniomba mpira. Sababu ameenda amesema hawezi kwenda kashaniomba mpira tayari. Kwa hiyo mimi ni hatua za mwisho kabisa. Mimi namforce kwamba mpira mimi sitaki, hainaga nani, haina ladha. Kwa hiyo napambania kwenye mpira. Sasa sijui wewe koma maliza. Wewe umefikia wapi?
Yaani mimi nilipofikia ananiambia eti hawezi akakubali Wasukuma.
Mbadilishe kabila.
Sasa nitaka nikwambie tu kwamba mimi sio Msukuma, zaidi mimi ni Muha.
Vipi tena ndugu yangu, mimi huku tunaondoka vipi?
Kashagoma, kashagoma.
Dada mpe kwa leo hata kama ni Msukuma, makabila yanabadilika bana.
Achana naye huyo. Sasa fanya kitu kimoja. Mi naona kwa sababu hawa wanawake waga hawatosheki, twende na huyu tu anatosha.
Wewe nikazie na wewe ni dagaa. Ni kisambu hicho. Fatuma Selemani Mchumba Rajabu. Baki na mjinga mwenzako, mwe kama sijui mnaelewana, sijui kiwanja, mkielewana mje nyumbani.
Allah! Allah!